Naam, hii ni moja kwa moja kutokea katika hospitali ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam, na ni katika siku maalum ya kuzaliwa kwa mwekezaji na mfadhili wa klabu ya soka ya Young Africans Ghalib Said Mohamed GSM, ambayo amededicate sherehe ya birthday yake kufanyika hapa. Lakini kubwa linachokwenda kutokea hapa ni namna ambavyo anakwenda kwenye jukumu kubwa la kuona ni jinsi gani ambavyo anakwenda kutoa siku yake hii katika kampeni ya kupingana na waathirika wa kansa kama ambavyo namshuhudia mwenyewe GSM akiwa sambamba na rais wa Young Africa Engineer Hersi Ali Saidi, lakini pia anaungana na CEO wa klabu hiyo Andre Mtine, raia wa Zambia, kama ambavyo unashuhudia hivyo wakiwa wanawasili hapa katika siku muhimu ya kuzaliwa kwa Ghalib Said Mohamed maarufu kwa kifupi cha majina yake GSM. Hivi ndivyo ambavyo anaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, kama ambavyo unamsikia ama unashuhudia hivyo wakiwa wanaungana sambamba katika sherehe hii muhimu ya kuzaliwa kwa Ghalib Said Mohamed, mwekezaji mfadhili wa Young Africa. Ukizungumzia uwekezaji ni vile ambavyo kampuni yake ya GSM inavyodhamini merchandise za klabu ya soka ya Young Africans, kwa maana wao ndio wanahodhi haki ya jezi na mavazi ya klabu ya soka ya Young Africans. Lakini pia vivyo hivyo ni mfadhili kwa sababu ndiye anayehusika zaidi kwa asilimia nyingi katika utoaji wa fedha ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, hususan katika nyakati zinazokaribia kama hizi za kipindi cha usajili, wakiwa sambamba hapo na rais wa klabu ya soka Young Africans Chalamila, wakiwa hapo katika sherehe hii muhimu ambayo ameidedicate katika siku muhimu kwa ajili ya jukumu zito la kutoa hamasa, lakini kupinga ama kupambana na ugonjwa wa kansa kama ambavyo inasomeka leo akizungumza kwamba let's fight cancer together, wacha tupambane na kansa kwa pamoja. Siku hii muhimu ya kuzaliwa ni Ghalib Said Mohamed maarufu kwa kifupi cha majina yake kama GSM, mtu muhimu sana ndani ya kikosi cha Young Africans, achilia mbali na anavyopambana rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Ali Saidi, lakini huyu ni miongoni mwa watu muhimu sana wanaopambana kutokana na kile ambacho anakifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, hivi ndivyo ambavyo anawasili mwekezaji na mfadhili wa klabu ya soka Young Africans na rais wa kampuni ya GSM, kwa maana GSM Group of Companies, Ghalib Said Mohamed GSM, ambavyo nashuhudia kile ambacho kinatokea.
Hatimaye mheshimiwa mgeni rasmi, mwenye shughuli yake leo CSR Mr. Ghalib Said Mohamed, lakini Rais wa Yanga mpendwa Hersi Said Mhandisi na wageni mbalimbali tayari wamewasili hapa kwa ajili ya kuanza tukio letu.
Lakini usahau pia tumeungana na CEO wa klabu ya soka Young Africans Andre Mtine, kwa maana CEO, rais wa Yanga ni mhandisi Hersi Ali Saidi, ambao wapo hapo meza kuu wakiungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, si mwingine bali ni Albert Chalamila, kama ambavyo unashuhudia hivyo katika sherehe hii muhimu ya hapo leo.
Nadhani basi ndio toka hospitali, lakini nasema bwana, mtundiko ukiupiga wa salamu hata ukiupigia nyumbani yenyewe
Lakini pia anaungana na kocha wa Yanga Afrika Miguel Angel Gamondi, naye yuko hapa amewasili katika sherehe ya kusherekea kile ambacho anakipata ndani ya klabu ya soka ya Young Africans.
maalum tuliyonayo, walau tufanye one round applause kwa ajili ya wageni au wageni waliofika.
Wao Young Africa, kampuni ya GSM pamoja na taasisi ya Ocean Road katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kansa.
Tupige makofi mengi kwa mgeni rasmi, lakini uongozi wa GSM ukiongozwa na bwana mwenye shughuli siku ya leo.
Let's fight cancer together. Ocean Road Cancer Institute ama taasisi ya saratani ya Ocean Road, kama ambavyo unashuhudia hapa GSM akiwa katika siku yake muhimu.
Makofi hayatoshi, tuongeze makofi tena mengi. Ikiwezekana niombe heshima kubwa, wote tusimame tupige makofi mengi kama radi.
Lakini usisahau pia leo ni siku ya kuzaliwa kwa rais huyo wa makampuni ya GSM.
Hii ni ishara ya kuleta ukombozi katika harakati za kufreeze cancer.
Lakini pia vivyo hivyo leo ni siku ya wanaume duniani.
Tuna uwezekano kabisa wa kutoa suluhisho kubwa la kuiondoa kansa kama tunapata watu wanaowakumbuka na kuikumbuka taasisi kuu inayopambana na kansa.
Kwa hivyo imekuwa siku muhimu ya kupambana dhidi ya kile ambacho kinatokea, lakini kubwa zaidi ni mapambano dhidi ya ugonjwa wa kansa na kile ambacho kina endelea.
Endelea kupiga makofi mengi ya ushindi, ikiwa ni ishara ya kuelekea ukombozi katika masuala haya.
Na hivi ndivyo ambavyo nashuhudia kila kile ambacho kinaendelea, wadau na watu wa karibu waliowasili hapo, ukijumuisha na kitengo cha digital cha Young Africa na kwa maana idara ile ya habari pamoja na watu wa karibu kutoka maeneo tofauti tofauti, ukijumuisha na waandishi wa habari ambao wamewasili hapa Ocean Road katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road katika mapambano dhidi ya saratani ambayo natumika katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Ghalib Said Mohamed maarufu GSM.
Karibu sana. Asanteni, naomba tuketi. Basi niruhusu kwa ajili chache kuhusu event yetu.